Yesu asifiwe sana. Habari ya kutwa, naamini uko salama, hata nami niko salama. Namshukuru Mungu amenilinda na amenipa afya na uzima. Sasa nirudie kidogo tu hapa Saudia, alafu nitatoka. Kuna wakati ambaye hao watu wanaenda kukunywa kahawa yao huko nje na chakula yao wanaenda kukula huko nje. Sasa na mama anapika, alafu tunaweka thermos kwenye kikapu na vyakula, tunatoka tunaenda kupika huko nje, tunaenda kula huko nje. Sasa wakati tunaondoka tunaingia kwa gari, hii gari tena ina masharti ukiwa unaingia. Hapo mbele ni viti viwili, huwa driving yao ni left hand. Sasa hapo mbele ni viti viwili ya mama na mzee, huku kando ni sisi. Sasa mimi siruhusiwi kukaa hapo katikati, nakaa huko nyuma. Hata kikitokea chochote siwezi kuepa. Yaani kwa haraka siwezi kufungua mlango nikatoka, ama kama ni maneno ya kufa waweza tu kufa huko nyuma, ama ukitaka kufanya chochote hauna mahali pa kuepa. Ukipanda tu kuketi hapo, huyo mama anaanza kusema ilikuwaje? Naanza labda mizigo tu imekuwa nyingi imewekwa mpaka ile nafasi yako huna, ndio uje uketi hapo. Sasa siku moja tulikuwa tumeenda Riyadh, kwa tunaenda na gari yake. Huyo mama alinunua gari, gari zake ni nne. Nikauliza, akasema hizi gari zote nimenunua mimi. Huyu mzee hata hanunui gari, alinunua gari mbili tu peke yake. Nikauliza, wewe wafanyaje atoka nunua magari? Sema huwa nachukua loan huko alafu nakatwa, mimi ninanunua gari nalipia polepole. Kwa hivyo hao watoto wangu wote mimi ndio nimewanunulia magari. Sasa tukaenda sasa wewe ukikaa karibu na hao watoto mama hataki. Sasa kuna ule mdogo alikuwa na miaka 18, sasa ndio huyo ndio nakaa naye, lakini sasa tunakaa kujihadhari hadhari, usije ukamgusa. Ukimgusa utakuwa umemnajisi, yani umempa uchafu, lazima atafute maji aoge ndio awe msafi. Sasa siku moja tukaenda mpaka tukafika Riyadh, tukala tulimwacha mzee nyumbani peke yake. Tukaenda huko tukakaa hotelini mwezi mzima. Sasa mimi hotelini ndio nabaki peke yangu, lakini hao wanatoka wanaenda, wanakuja tu kulala, wanakuja na chakula, wanakula, wanalala, wanatoka wanaenda, wanakuja tu na chakula, wanakula, wanalala, mpaka mwezi mzima ikaisha. Mwezi ilipoisha wakaondoka wakaenda nyumbani. Wanapenda raha starehe wale watu. Sasa tulipokuja nyumbani, sasa huyu mama nikashangaa analala kwa mtoto kila wakati analala kwa mtoto, kila wakati analala kwa mtoto. Huyu mzee siku moja akaja akaniambia, mama hanipendi, naona analala peke yangu huko na analala huko kwa mtoto. Huyu mama naye siku nyingine naye akaja akaniambia, mzee hanipendi, ananifukuzanga huko kwake. Kwanza nikamuuliza, kwa nini wewe unalala huko? Akasema huyu mzee akija usiku anagonganisha milango na mimi narauka naenda shule, na yeye anakuja saa 6 ya usiku. Mimi nikitaka kulala hataki nilale, anagonganisha mlango. Sasa huyu mzee aliponiambia, nikamwambia mama alisema wewe unagonganisha mlango. Akija sema huyu mama ni sababu zake tu, huwa hataki mimi nilale, hataki mimi. Ukiniona hivi nina hata kama miezi miwili sijawahi kulala na yeye, analala tu huko kwa mtoto. Nikaangalia nikasema kumbe hii nayo ni shida ingine. Lakini huyu mama ukikosea yeye anamwambia huyu mzee, mzee anakufyokea, anakupiga kelele. Siku moja tulikuwa tumeenda huko huko Tumwai, tulikuwa tumeenda sijui kufanya usafi, sijui kufanya nini, alafu tukalala. Hapana, tulienda mahali ingine inaitwa, hatukwenda Muhaili. Huyu mzee kuna nyumba ingine alijenga, sijui alinunua, sijui alijenga yeye na ndugu yake, inaitwa Palasima huko. Sasa tulikuwa tumeenda huko, tukaenda kufanya usafi. Nyumba imekaa miaka 3, hakuna mtu amewahi kufanya kazi. Sasa nikaambiwa nitoke, kuna Wakinunua vitu, wakijenga nyumba, wakinunua vitu, wananunua vitu vingi wanajaza na hata hawaishi huko. Sasa tukaenda huko, kuna mattress nyingi, karibu mattress 20 imenunuliwa, imejazwa huko na mashuka zao na mablanketi zao, kila kitu ziko pale. Aniambia, unaona hizo zimejaa vumbi, utoe zote uweke huko, uanze usafi kuanzia huko mpaka huko. Sababu hiyo nyumba ilikuwa ghorofa namba 2 huko juu, basi hakuna kitu. Sasa mvua ikinyesha maji huko juu ina haiondoki haraka, sasa inabambua ile rangi inaingia ndani, na hapa chini kuna carpet. Sasa akasema fanye usafi, sisi tunaenda kutembea huko. Wakaenda wakatembea, mimi nikabaki nikafanya usafi. Nikija huyo mama anakuja, hata hakufanya kitu, nyumba iko chafu. Nikashangaa huyu, yaani nyumba hiyo iko chafu miaka 3 mtu hajafanya. Sasa hii mimi nafanya tena, anasema hata sijafanya kitu. Sasa huyo mama alipokuja akakuja akaweka vyombo vyake vya chai hapa, ni vikombe 3 na thermos hiyo ilikuwa na kahawa na chai. Wakaenda kulala. Mimi nilipokuja sikuona vyombo vya kuosha, nikaona hiyo kahawa sasa hata sikumwaga. Hata ni vikombe ni vya sa nini, sa karatasi, ni za kutumia tu na kutupa. Aka asubuhi akaja akakusanya masahani zingine zilikuwa na mchele, akaiweka kwa foreign, kwa microwave. Akachukua hiyo thermos akamwaga hiyo chai akaweka hapa, akapanga hapa, akanifuata huko mahali niliko. Bana jiko kufanya usafi. Sasa nikashangaa hiyo, nimeamka nikakosa, nikashindwa nitaanzia wapi. Nikija nikakuta amerundika vitu hapo, na roho ilimuuma kweli kweli. Sasa tukija njiani, hizo story akampatia mzee, hana kazi yote anafanya huyu, hata hilo mrudishe kwao. Hata afadhali Indonesia ni wazuri, wanafanya kazi vizuri, lakini huyu hana kazi yoyote anafanya vizuri. Mzee aliteta njiani, bas bas, ni mwisho, ni mwisho, kalas, yani kalas. Haina haja tena kuchukua mtu wa huko wa Kenya, ili tuchukue hao wenzetu hao wa hapa. Basi tukakuja kufika hapa nyumbani, mimi nilikuwa na mzigo yangu, ni hiyo mzigo nikachukua niende nikaweke huko kwa gate, nirudie vitu vingine kwa gari. Naona anaondoka tu, hafanyi kazi yoyote, hana kazi yoyote anafanya. Mzee akatoa hiyo kikapu iko na thermos ndani, thermos ikaanguka chini. Hii yote ni sababu ya huyu mjinga huyu, kwa nini hataki kufanya kazi? Unaona sasa. Lakini bahati nzuri hiyo thermos haikuvunjika. Mama tu kwa sababu amelipua bomu tayari, hata anafurahi tu mimi nikipigiwa makelele na kusemeshwa na maneno ya kila aina. Tukaingia huko ndani, kuingia huko ndani sasa naambiwa nyumba ni chafu. Ukumbuke tukienda manguo imerundikwa, tukija manguo imerundikwa huku nyumbani. Sasa nikija nianze na kufua, naweka manguo kwa mashine nafua, naanza usafi. Hao wanalala mpaka wanaamka saa 8 ama saa 6, saa 9. Wewe unafanya usafi. Wakiamka basi wewe uko tena mbioni kwenye rumu za watoto kufanya usafi. Hata hiyo siku ya Ramadhani hivyo. Kama hukufanya usafi pale saa 11 asubuhi kabla wajalala, ati wameamka, basi usiende kufanya tena usafi. Kelele, huyo mama anakupitisha kelele. Siku ingine anakuja, anaulizia, anakuja anakukuta huko pengine unapiga mashine, akasema na anapuruta meza, anapuruta hizi vitu na huku unaona sasa nyumba hata ufanye usafi, anapitia tu hapa tu, unafufu tu unatoka unaenda, una usafi wa kuridhisha. Yani hapo usafi inazingatiwa kwa hali ya juu. Maneno ya kufanya tu na kupitia pita namna hii hawataki. Hii mama ni mama wa aina gani? Hii ni mara ya kwanza kukaa na wamama kama hao. Hata Kenya iko mambo wamama kama hiyo, kama huyo alikuwa semeji yangu. Yena alikuwa na roho mbaya kabisa ya ibilisi, hata si roho nzuri. Kwa hivyo mtu mbaya ni mbaya tu, hata kama yuko kabila gani, yeye ni mbaya, ni mbaya tu. Hasa katika hii kuna safari ingine tena tukaenda huko Riyadh, tukaenda na gari tena hivyo hivyo na huyo mzee.
Sasa siku moja akaendesha gari mzee mpaka akafika mahali kijana akaomba amsaidie kumwendesha, akaendesha kufika sasa aliposhuka huyo kijana alikuwa amekaa karibu na mimi. Aliposhuka huyo mzee akaja akakaa karibu na mimi, wacha mama atete. Inakuaje, inakuaje unakaa karibu na shagara? Au siruhusiwi? Akasema kwani kuna ubaya gani nikukaa? Hapana, hapana. Yeye alikuwa amekaa huko mbele huyo mama, akashuka huko mbele, akaja akakaa yeye karibu na mimi, huyo mzee akarudi akakaa huko mbele. Sasa nikasema hizi masharti hizi ni sasa ni kishetani hizi ama ni masharti aina gani? Kwani hata kama ni ubaya mtu anafanya, anafanyia ndani ya gari, tena watu wote wamejaa hapa ndani ya gari, huu ubaya atafanya namna gani? Mimi sikukuwa na shida na hao, nikawachana tu na hao waendelee. Basi mama aliendelea akinung'unika, akinung'unika safari mpaka ikafika mahali basi akawachana na kunung'unika. Sasa kama ni kununua chakula humo njiani, mama anachukua ile mboga kubwa kabisa, ile kubwa kabisa, ananunulia watoto wake, mimi ananunulia ile ndogo ndogo, soda kubwa ananunulia watoto wake, mimi ananunulia ndogo. Saa zingine nikiwa huko nyuma hata nafanya kucheka, maana mtoto anaangalia ataanza kuuma na wapi, ni kubwa. Anaangalia ataanza kuuma na wapi, mimi nacheka huko nyuma kisirisiri, maana huyo mama pia ukicheka hataki, huko hakuchekwi. Tangu mimi niende huko hakuna kucheka, ni kelele tu. Yaani yeye siku moja ndio nilimkuta akicheka na watoto wake. Kumbe ana meno mazuri ya kupendeza, lakini hachekingi na mtu mwingine. Ni hao watoto wake tu peke yake ndiye alikuwa akicheka nao. Akasimama akawaonyesha upande wa nyuma, sijui alikuwa anawaonyesha nini. Alafu akapata kicheko. Yaani hao watoto wakiwa wanapiga story ni mama yao peke yao, lakini na baba yao hawapigi story na yeye. Walimtenga kabisa, hawana haja na baba yao. Wako tu hapo kwa sababu tu wanataka hiyo nyumba, wanataka hiyo pesa, lakini huyo mzee hawana haja naye kwa sababu hawa ni kama watoto ni wa mama, si wa baba. Kwa hivyo baba yuko hapa tu kama spare part, yani kitu ya dharura ikitakikana afanye kuchukuliwa. Sasa kumbuka, ukikaa na huyu mama unakaa hata wewe wasiwasi, kwa sababu anaona ukimgusa nyuma mpaka uchafu. Sasa siku moja alikuwa anaomba, nikamuuliza mbona wewe ukiomba unaangalia huko na wale wako huko Maka wakiongo wamesunguka ile kibla? Akasema mimi nikiangalia huko naangalia Maka, lakini wale wako Maka tayari wanaangalia wanaomba hivyo. Sasa nikashangaa kwa nini wanaangalia Maka? Kwani Mungu ndio yuko Maka? Sikumuuliza ama Mungu yuko mbinguni, lakini mimi sikumuuliza neno hiyo, nikawachana naye hivyo hivyo. Sasa huyu mama wakati wa kukuja sasa akaniambia, wakati tulienda kununua simu nilikuwa nimebeba shilingi 3,000 za huko. Akaniuliza umebeba pesa ya simu? Nikamwambia ndio. Ulibeba pesa ngapi? Nikamwambia 3,000. Akaongea na kijana yake Kiarabu, akasema 3,000 ni pesa nyingi sana, kwa sababu mimi nilikuwa nataka kumiliki simu ya iPhone 5, wakati huo ilikuwa ni mpya. Akasema hiyo ni pesa nyingi sana, mtu kama shagala kuwa na simu ya nguvu kama hiyo. Akaniambia hiyo simu huwezi kumiliki wewe. Nikamuuliza, si mimi ndio nimefanya kazi na pesa ni zangu, kwa nini nisinunue kitu cha kunifurahisha hata mimi? Alikataa. Tukaenda tu tukachukua simu ya shilingi 500, 450, hizo pesa zingine zikirudi. Kumbe mimi nilikuwa sijui. Kumbe hizo shilingi 3,000 kwetu Kenya hizo ni shilingi 80,000. Sasa kumbe mimi hata nikanunua hiyo simu ningekuwa nimenunua simu ya 80,000 ambaye ni ya matajiri, hata si mtu kama mimi. Nikaona saa zingine kumbe Mungu naye alikuwa anamtumia huyu mama, lakini nilikuwa sijui. Basi wakati wa kuja nyumbani, kuja kwangu nyumbani, akaniambia ndege inabeba kilo 30 peke yake na kilo 10 yenye unaingia ndani. Hiyo nyingine kama uko na pesa unalipia.
Alafu nilikuwa nimeweka pesa inafika shilingi 13,000, kasemekana benki haingii shilingi 13,000, inaingia shilingi 10,000, maana hizi zingine umetoa wapi, umeiba wapi? Huko nako kuna masharti mpaka banki. Sasa hii itakuwaje? Sasa mzee akaenda akaingiza 10,000 kwenye banki, hizo 3,000 akanipa naye mkononi, nikatoka nikakuja naye mpaka Kenya, nikaja nikabatilishia huko Nairobi, nikapata 85,000 pesa za huko Kenya. Yani sharti iko huko, masharti yenye iko ni kali na imezingatiwa, hakuna kuruka. Ukiruka wewe unatakikana uwawe, haina haja ya kuruka. Sasa siku moja huyu mama akanionyesha simu, akanionyesha mtu mmoja Mwafrika akipiga mtu, akaniuliza kwa nini huyu mwanamke anapigwa namna hii na tena anayempiga ni nani? Nikamwambia anayempiga huyu ni baba yake na huyu ni msichana na hata huyu ni mama yake. Kwa nini imekuwaje anampiga hivyo? Akasema labda huyu msichana alikosea akawa mjamzito, ndio sababu hiyo ujauzito akawa anampiga namna hiyo. Akasema hapa kwetu si hivyo. Akauliza ni kivipi? Akasema hapa kwetu ikiwa tu unajulikana wewe umefanya urafiki na mtu jirani ama mtu nani ama amekupatia mimba, hao wote wawili wanapigwa na mawe mpaka wafe, hakuna kuishi tena. Nikastuka. Nikamwambia huko kwetu hakuna hiyo, unaweza ukahurumiwa na wazazi wako ukaenda ukaolewa kwa huyo mtu ambaye alikupa hiyo ujauzito. Akasema hapa hakuna cha huruma. Kama unataka tu mwanao asipigwe na mawe, ni heri umzuie kabisa asifanye kitendo kama hiyo, kuliko hicho kitendo kama hiyo akifanya alafu huo umempotesha na ule naye akawa amempotesha. Hiyo ni sheria iliwekwa, lazima apigwe na mawe mpaka afe. Nikashangaa, nikasema hii dunia kumbe ina wenyewe jamani. Kupiga watu wazima mawe mpaka uwawawe kwa sababu ya usharati. Sasa nikawa siwezi kumuelezea mingi kwa sababu Yesu alisema wao walimpelekea Yesu mwanamke aliyezini, wakamuuliza tumempata huyu mwanamke akizini. Yesu akainama chini akaandika na kidole chake akasema, aliye wa kwanza ambaye anajua hakuzini au wa kwanza kumpiga mawe. Wote waliondoka mmoja mmoja, akawacha huyo mwanamke na Yesu. Yesu akauliza, wako wapi wastaki yako? Hakuna hata mmoja aliyokuhukumu. Basi na wewe nenda zako, mimi siwezi kukuhukumu, na usitende dhambi tena. Sasa nikataka kumwambia hiyo, lakini hata ukamwambia hawajui hiyo. Yawe ni mawe ni mawe, hakuna kitu kingine. Sasa wakati wa kuondoka mimi niliacha vitu vingi sana pale. Aliniambia utarudi, na hata sikurudi. Akaniambia ndege inabeba kilo 30 na kilo 10 ya kuingia. Sasa nikafanya hivyo, lakini kuna vitu vingine mimi nikaongeza ongezea, lakini nilipofika kule airport nikaitishwa pesa nikalipia. Sasa ilikuwa mimi nirudi huko, sikurudi. Akaanza kunifanyia tu mambo yasiyo na maana. Akasema kwanza siko nyumbani, usije, mimi ni Ramadhan, tukimaliza Ramadhan sisi tunaenda kusafiri, tunaenda Riyadh, kutoka hapa tunaenda Dubai, kutoka hapa ndio nirudi nyumbani. Sasa nikawa namngojea, baadaye nikamuuliza sasa umekuja nyumbani? Akasema wewe ukitaka kuja uje, yani andi hivi hiji hiji ana maujuji pete, yani wewe ukitaka kuja kuja, mimi niko nyumbani. Sasa nikashangaa huyu mwanamke mbona anaongea ovyo namna hii? Yaani mimi naenda hivi, kwani ilikuwa ni mahali pa kwenda tu hivi ama mpaka yeye anitumia tena ile inaitwa turning, yani sijui inaitwa namna gani ya kurudi tena. Sasa nikaona maneno huyo wacha ifike mwisho, kwani ni yeye peke yake. Na wakati nilikuwa hata nachafuka nilimwambia nitaenda Lebanon ama nitaenda Emirat. Akaniambia Emirat huwezi kuenda, labda Lebanon, lakini Emirat hakuendi watu wazee kama wewe. Basi nikawachana naye. Sasa hata sikujua kama kuna maneno ya Qatar na ya Bahrain nilikuwa najua, ya Kuwait sikujua, na Omar nilikuwa najua.
Sasa nilipokuja nikazungumza na hawa agent wangu, nikawaambia mimi nilikuwa naenda kwa Saudia lakini visa yangu imekatwa, kwa hivyo niko naomba mnirudishe tena huko. Akasema kama ulitoka ulifanya mazuri ama kufanya mabaya, umekanseliwa, huwezi kurudi tena huko. Nikauliza imekuwaje na sikufanya lolote mbaya? Hiyo haiwezekani, kama umetoka umetoka, hakuna tena kurudi huko. Ndio nikajua huyu mama ndiye alienda akanizuia. Sasa inakuwaje anan cancel na sijafanya lolote mbaya kwake? Sasa itakuwaje? Akaniambia ukiwa unataka apply kwingine, kuna Kuwait, kuna Bahrain, kuna Dubai na kuna Qatar. Sasa utaangalia, lakini mimi ningeona wewe uende Qatar. Sasa nikamwambia sawa, kwa sababu nilikuwa na passport yangu tayari. Akaambiwa tu wewe naenda medical, alafu so mimi nitakupatia madam huko. Ikawa yangu ni rahisi, nikaenda medical kumaliza, nikaja tu nikakaa wiki moja, nikaambiwa jitayarishe, safari ni wiki ijayo. Nikajitayarisha, safari ikawa ni wiki ijayo. Tukaenda, tulipofika huko sijui visa ilikuwa haijasainiwa, sijui haijafanywaje. Tukalala tena kwa huyo agent. Kuna mwanao hapa Nairobi, yeye mwenyewe anakaa Mombasa. Kuna mwanao Nairobi, tukaenda tukalala huko. Baadaye sasa tukarauka tukaenda, hiyo visa ikaenda ikatengenezwa. Baadaye nikasafirishwa nikaja airport. Airport saa 11 namna hii na nusu ndio ndege ikaondoka. Sasa ni mara yangu ya kwanza kuingia ndege ya Qatar. We, hapo ndani nilishangaa, maana huyo mama alikuwa amenikatia tikiti ya 75,000. Ndege hiyo ilikuwa kubwa. Hiyo ni mara ya kwanza kuona ndege kubwa, inabeba watu wengi, watu huko kando na hapa katikati na huko kando kwingine, kubwa kabisa. Nafikiri hata inabeba watu kama 600. Watu ni kubwa kabisa. Kaingia kwa ndege, safari ikaanza, kakuja kashuka hapa Qatar kama saa 5 ya usiku. Sasa nikitoka nje nashindwa nitaenda wapi, maana si kama huko tulilakiwa tukapelekwa hotelini. Hapa tulifika tu hata hakuna kukupokea wala nini, tukatoka nje. Kutoka nje nikakuta huyo madam amesimama na simu yake na picha yangu ndani, maana alitumiwa picha akaniita akasema wewe ni huyu, nikamwambia twende. Tukaenda, akaniambia herkeb siara, yani panda gari, tukapanda. Sasa mimi nilizoea wadada wa huko hawaendeshi gari, lakini huyu kwani nani alikuwa ataendesha hii gari? Kumbe ni yeye. Kaingia kwenye ushukani akaanza kuendesha gari, kakalia steering kweli kweli. Nikashangaa kwani huku wamama wako huru namna gani wanaendesha magari? Akaendesha, tukaenda mpaka nyumba yake mpya, tukakuta huko watu wanatengeneza, Wahindi wanatengeneza hiyo nyumba. Tukamaliza, tukarudi tena, tukaingia gari, tukaenda kwa dada yake. Alikuwa anakaa kwa dada yake. Kanunua chakula njiani, tukaenda. Akaniambia mimi nakaa hapa kwa dada yangu, lakini tutakaa kama mwezi moja, alafu hii nyumba yangu ikimalizika kurekebishwa, tutahamia huko kwa dada yangu, lakini wewe saidia saidia kazi hapa. We, kwa dada yake kuna kazi nyingi, nyumba ni kubwa, hata sijui nielezee vipi. Hiyo sitting room unaweza kutembea tu kutoke hapa mpaka huko, unatembea tu hujamaliza sitting room. Sasa kufanya usafi je? Ina sofa set vingi huko, na kuna mahali hata kuna sofa set, yani hiyo ni kubwa, imewekwa carpet tu hapo katikati. Wakati wanakula vyakula yao wanasongeza hizo meza, wanaweka hiyo subra yao hapo, wanakula chakula. Nyumba ni kubwa. Sasa kuna marumu lakini si juu, lakini ni kubwa. Tunafanya kazi. Nilienda nikakuta kuna wasichana watatu, Mkenya mmoja na Filipini mmoja na mimi, tukawa watatu. Filipini akamaliza contract yake akaenda, na tukaongezewa tena Mkenya. Sasa sisi wa Kenya tulikuwa ni watatu, wa madamu wetu mmoja. Huyo madamu, huyo dadaka alisema hataki wa Kenya, Nataka tu Filipino. Kafanya kazi, tunalala kuchoka, nguo tunafua saa 7 ya usiku. Sasa kuna joto nchi hii, kuna joto, nilikuwa nikiteseka na joto na ungua. Na ikiwekwa ile mkei iko baridi sana. Ukisimu hata kulaliki. Nje ukienda nje kufanya usafi hata unafagia hapo nje. Unatokea huko mwili wote umemwagika maji, kila mahali ni maji. Alafu vyakula vya hapa zinawekwa spices vingi. Sasa mara ya kwanza nikawa nakula vizuri, ya pili na tatu wiki moja nilipomaliza ikawa spices imenikolea kwa mwili, siwezani naye. Sasa ikifika saa 4 mimi ni mgonjwa, hata siwezi, naumwa mwili mzima, naumwa mwili mzima kwa sababu ya hizo spices. Sasa nikawa siwezani na hayo kazi, ikabidi sasa niachane na kukula hizo spices zao. Nikaanza kukula tu chakula ya kawaida kama ni ya kuchemsha, lakini hizo zingine za kuliwa ikawa haiwezekani. Sasa kuanzia hapo shida sasa ikaanza kutokezea tena huko. Huyo mama akawa ikifika mwisho wa mwezi hanilipi, inakuwa sasa shida huko kulipa. Wenzangu nao akawa wananung'unika. Sasa ule mmoja alifanya kutoroka, akasema sababu ya shida kama hii siwezi kuvumilia, akatoroka akaenda zake. Tukabaki sisi watatu kwa huyu. Sisi wawili tulisikana na huyo mama, tukaondoka mahali hapo, tukaenda huko kwao, kwa mjomba yake, kutoka huko kwa mjomba yake tukaenda kwingine tena, tukaenda tukakaa huko tena siku chache, tukarudi tukaenda huko nyumbani kwake. Kufika huko nyumbani kwake, basi kazi ni nyingi, nyumba ni huko, tulifanya kazi na hatukuwa tunalipwa. Siku moja akaja akatuitisha namba zetu za nini, tuende tukalipe, akatutumia pesa, akaenda akatutumia mwezi moja, hiyo mwezi ingine akabaki naye yeye, tukabaki hivyo hatulipwi hatulipwi. Sasa mwenzangu alitoroka yeye, nikabaki mimi, nikapelekwa kwa dada yake kwenye ile kazi nyingi, nikaanza kufanya tena kazi nyingi huko huko huko. Mwisho nikarudishwa tena kwa huyu mama, kazi ni nyingi hivyo hivyo na silipwi. Ikawa imefika kama miezi 4 sijalipwa. Basi ikawa hizo kazi imefika mwisho, nikaona sasa la kufanya, hata mimi nitatoroka, maana nitakaa nikitoka lini. Basi nikatoka hapo, nikapelekwa tena nyumba ingine. Hiyo nyumba ingine nilikuwa nafanya tena huko muda mrefu na sikulipwa. Nikawa mimi ni mtu wa kuondolewa hapa na kupelekwa hapa, kuondolewa hapa na kupelekwa hapa. Niliteseka ndugu zangu, niliteseka. Nikawa sasa hata najihurumia, tunashindwa, nitaenda nyumbani na mkono tupu, hakuna kitu nitalipwa, nitafanya namna gani? Nikabaki na shida hivyo hivyo. Mwisho nikaamua nikasema mimi ile kitu hivyo nitatoroka tu, kwa sababu hii maneno ya kukaa bila kulipwa itakuwaje? Nilitoroka hapo. Kwingine nitawaelezea vizuri huko mbele mbele ile ilikuwa kuwa mpaka nikatoroka mpaka ikakuwaje, kwa sababu maisha hapa ni ngumu na vile siwezani naye. Hao watu hawana huruma kabisa, wanakufanyika kazi nyingi na hawakufanyii lolote, hawakulipi. Kwanza wa hapa hawakulipi kabisa, wanakufanyisha tu kazi. Kwanza huyu alikuwa amefukuza wasichana wengi karibu 200, hawalipi, anawapeleka tu hawalipi, mpaka wasichana walikimbia wakaenda sawa, wakamwachia pesa passport sawa. Haya, anachukua wengine, hata hana shida hiyo, anawachukua tu akiwatumikisha namna hiyo na hawalipi mpaka saa hii. Hata ninavyozungumza naona watoto ana watoto wasiojielewa, wagonjwa disable,